Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa msaidizi wa askofu, Baba Mchungaji Meshaki, Daktari Meshaki Njinga, pamoja wakuu wa majimbo, pamoja na wachungaji mliopo hapa, pamoja na wainjilisti na Wakristo wote, ninawasalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametuleta pamoja siku ya leo kuabudu, na tunatamani kumtafakari Mungu kwa namna ya upya kabisa. Naomba na mimi pia niendelee kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi ya kupata kuhudumiwa kwa njia ya semina, watumishi wa Mungu ambao wameletwa kutoka mbali. Asanteni sana kwa kupokea wito huo, lakini pia nami nitumie muda huu kwa niaba ya dayosisi nzima kuwakaribisha Mchungaji Ali Mbiso. Mungu akubariki sana, asante, pamoja na wengine wote ambao mmeungana naye. Naomba msimama angalau kwa niaba ya dayosisi mpate kupokelewa. Naomba tena tuwapokee kwa mazito matatu. Asante sana, nilifurahi sana kusikia habari hizi, naomba tukae. Lakini nimefurahi zaidi kuona kwamba hatimaye imefika. Tulijulishwa uratibishaji wa namna hii kupitia ofisi ya mkuu wa jimbo pamoja na chaplain Mchungaji Uwezo Mwakitalima. Asante sana kwa ajili ya kutuandalia jambo hili. Mimi niseme tu kwa kifupi, nimefurahi sana kuona mdogo wangu Mbiso. Karibu sana, na ingekuwa ni hiari yangu wachungaji kama hawa tena ni wa huku kwetu, basi ningeomba tu waendelee kubaki huku huku muda wote, kwa sababu majira kama haya tunahitaji wachungaji ambao ni wachungaji. Na nielewa nikisema hivyo, wachungaji ambao ndani yake kuna huduma ya kichungaji. Sasa hizo huku ni nyumbani, kama kuna mbinu nyingine ya kufanya kurudi nyumbani, basi tunishauri. Lakini nashukuru mimi binafsi kuwa nabarikiwa sana na mafundisho yako pale unapokuwa kwenye Upendo TV, unapokuwa pale Mbezi Beach. Nadhani wengine wote wamebarikiwa sana muda wote, majira yote, kwa huduma yako ya kufundisha pamoja na kuombea. Leo umekumbuka kwamba niende nyumbani pia ili tushiriki baraka hizi. Mungu akubariki sana. Lakini mfano niliambia au nimesahau kwamba ungekuwa kwenye masomo ya PhD, sijui kama ulimaliza au ilishindikana au bado ni candidate. Ninakuombea sana kwa ajili ya hili, ili Mungu hatimaye afanikishe safari yako. Baada ya kusema hayo, niseme kwa kifupi tena, tunashukuru kwa maombi yenu watu wa Mungu. Tulikuwa kuna zoezi la makabidhiano ya vifaa vya ofisi.